Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kama utakuwa unakumbuka miaka kadhaa nyuma iliyopita, kuna moja kati ya ngoma ambayo kiukweli iliweza kuibua hisia kali kwa mashabiki wengi pamoja na wanamuziki wanaofanya muziki kipindi hicho, hususa wanamuziki wa hip hop, pale ambapo Madee Ali aliweza kutoa ngoma inayoitwa Hip Hop Haiuzi. Amekuwa akizungumza kuhusiana na hilo kwamba kipindi hicho ndicho kipindi ambacho alipitia nyakati ngumu sana kwenye show, kwani hata mashabiki ambao walimkubali kupitia game la muziki wa hip hop alipokuwa akiperform, wapo ambao walikuwa wakiibua hisia zao za waziwazi katika show. Lakini achilia mbali, leo Madee Ali amezungumzia swala hilo la watu wengi kuhisi kwamba yeye ni msaliti wa hip hop. Madee amefafanua kuhusiana na kuonekana kama msaliti ambaye alisaliti wasanii wenzake wa hip hop pale ambapo alifunguka na kusema kuwa hip hop haiuzi, hip hop hailipi, ukitaka jaribu fanya, usije ukafanya akisa Madee anafanya. Hayo amefunguka Madee kwenye moja ya mahojiano aliyokuwa akifanyiwa na kituo kimoja cha radio na kusema kwamba watu hawakunielewa, mimi nilikuwa najaribu kumaanisha ni kutetea ajira yangu. Kwa kipindi kile nilikuwa nimezungukwa na wanamuziki wengi ambao wanaimba, na bosi wetu marehemu Abdu Bonge, chochote alichokuwa akikifanya alikuwa anawaangalia wale wanaoimba, so mimi nilikuwa nachukia na najisikia vibaya. So baada ya hapo pia Madee aliendelea kufunguka na kuongezea kuhusiana na hichi ambacho alikuwa akitolea ufafanuzi kwamba mbaya zaidi, kuna siku nilienda kule kwa Muhindi ambapo nimeshatoa albamu yangu Kazi Yake Mola, nataka nitoe albamu nyingine. Yule Muhindi sasa akawa ananiambia muziki wako unanipa shida kuuza, so akaanza kunionyesha mstari ambao unaelekeza mauzo, akasema unaona huu mstari huwa hausogei, hata ukirudi baada ya miezi 2 utaukuta hivyo hivyo, lakini ukiangalia mistari ya wasanii wanaoimba hapa unaona inabadilika kila siku. Hiyo ndiyo sababu kubwa ambayo pia Madee iliendelea kumfanya aone kweli game analolifanya la muziki wa hip hop kipindi hicho hauna nafasi katika soko la mauzo, ndipo ambapo aliamua kuswitch na kujaribu kufanya kuaminisha washikaji wanaofanya kwamba hip hop hailipi, hip hop haiuzi na vitu kama hivyo. Kwa more details za kiinfotainment, endelea kubaki na sisi ukiendelea kutufuatilia Big Star TV Online. Kaiser Bad Number, Stuka Vimba.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.